Nini baby?
Yeah.
Yaani hizi bahari mambo kama sisi watu tuliokoka ndo tumeumbiwa vitu kama hivi.
Really?
Nakwambia kina Yesu alikuwa anapenda sana kufanya injili zake kwenye mambo ya bahari hivi, alikuwa anaita kina Yuda, ukiona mambo ya kwenye samaki. Vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nafikiria sisi watu ambao tumeokoka sasa hatutaki sana kujibana, yaani tunatakiwa vitu kama hivi tunakuja huku beach.
Unajua among the things I love about you, yani uko very deep kwenye Biblia. That's so impressive. Yeah.
Na hichi ndio kizuri cha date za watu ambao tumeokoka, tumefahamiana, tumejengwa katika Kristo. Vitu kama hivi hapo, kwa nakwambia mambo ya kuja huku beach sijui wapi.
Yeah.
Sisi tumekuwa tunakosea sana kuachia watu ambao hawajaokoka kufanya vitu kama hivi.
Lakini babe, unajua sijui, yani kuna hichi kitu moyoni. Unaona, unajua mazingira fulani hivi tunashauriwaga hata kanisani, yani sio mazuri sana watu wakiwa kwenye date peke yao wawili kwenye mazingira fulani fulani, yani inaweza ikaleta, yani unanielewa, lakini
Sasa mimi hapo mimi baby nimeshakuelewa. Nimekuelewa, lakini sasa kwani unaamini mimi nikafanya kitu chochote kibaya?
sio hivyo.
Yaani kama kuna kitu fulani, unajua wewe umeokoka.
Yes, sawa, ndio.
Mimi si nimeokoka. Sasa baby, hautakiwi kuwa unafikiria huko mbali. Kuna hivi vitu vya hapa karibu ambavyo tunatakiwa tufurahie. Sasa wewe unawaza, mimi sidhani kama kuna ubaya wowote, sijui kuja sijui tukatembea tukafanya vitu kama hebu ondoa wasiwasi bana eh.
Sawa, kwa hiyo tutafanya vitu gani?
Hapa leo tunatakiwa tuogelee, kuna yes.
Really?
Maji ni maji ya Mungu haya. Kwa hiyo kuna kuswim, kuna hiking huko, ehe, tunaelewa.
Okay. It sounds adventurous. Hivi lakini babe, unakumbuka walitangaza kanisani kwamba kuna uinjilishaji Jumapili hii wanaenda beach?
Oh, nakumbuka, lakini anyway baby, hakusema ni beach gani. Kwa hiyo mimi sidhani kama unaweza akaja huko. So, just let have good time.
Really?
Tuwe na good time hapa na nini. Mimi sidhani kama wanaweza akaja mpaka huku. Hii beach ujue ni maficho,
Lakini ni pazuri, ni pazuri.
nimetafuta chimbo. Kwa hiyo yeah, kabisa.
Yeah. I trust you. I trust you.
Yeah. Kuna watu wanafaidi bana.
Watumishi wa Mungu, kazi ya uinjilishaji leo ilikuwa ngumu sana.
Ni ngumu kweli.
Yaani huruma hii jamaa. Yaani mimi kuna mtu kabisa unamuona kwa mbali kirohoni kabisa unamuona huyu anatakiwa kuokoka. Yake anafanya moyo wako wa mgumu.
Kiangalia macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho. Anakwambia tio si sana, lakini ukiangalia hapo hapa moto.
Hamna kitu hapo. Kanisa lote ile kubwa kile kweli jamani, ndo watu kuja watu watatu.
Vijana watu watatu kweli, unafikiri mtumishi umefunga leo au vipi?
Kuja
Kwa sababu njaa nasikia hapa, hata miogo miogo hapa karibu.
nini? Wewe naye.
Mbona kuna kondoo pale amekaa sana sana pale. Anaonekana yule.
Ya, nafikiri twende.
Hebu tuende tukamhubirie kidogo.
Tukashuhudie.
Sasa watumishi wa Mungu, nafikiri tupige ndege wawili kwa jiwe moja.
Kwa.
Nasikia ndani wewe mtumishi wa Mungu, wakati unaendelea na huyo kijana hapo, sisi kuna wale wawili pale naona wamejitenga, wale wamejitenga pale. Nasikia ndani kuna wana shauku ya kusikia neno la Bwana.
Oh.
Kwa hiyo sisi wacha twende,
Basi ngoja mimi
Thanks Holy Spirit.
wewe nenda tu hapo.
sawa, hamna shida.
Thanks Holy Spirit.
Yeah. Wale sio kaka Ayubu na Rebeka pale kanisani?
Wow.
Mtumishi wa Mungu.
Ndio wale wale.
Basi twende tukaangalie, lakini watumishi wa Mungu,
Hapana, yani
Baba, sisi subiria kwa hivi tulikuwa yani, hebu kwanza. Yani sikia mtumishi wa Mungu. Yani sisi tulikuwa tunajua mnapokuja kwenye ushuhuda tukasema sisi tutangulie, maana kazi ya Bwana hatuwezi tukachelewa, hatuwezi tukakawia.
Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
mpaka sasa mmeshuhudia watu wangapi?
tulikuwa tu tumepumzika, tulikuwa tumeshuhudia shuhudia hapa tu
Tukasema ujue muda wa jua
Watumishi wa Mungu.
ni
kupunga, muda wa jua.
Mnashuhudia mko wawili, mnashuhudia mko wawili.
Wenzenu wako wapi? Subiri, subiri kwanza.
Faraga, faraga, faraga.
Subiri. Wenzenu wako wapi? Wenzenu. Tumeletwa duniani kwa kazi moja tu ya kueneza Injili. Na Bwana Yesu alisema achana na mambo haya kuja kupumzika huko.
Ukane nafsi yako. Yeye anataka mkamate viwili vyote.
Tukane wote tu kwenda kushuhudia.
Wacha twende kwa ule pale mtumishi wa Mungu alikuwa anaendelea naye pale na maombi.
Yes.
Hiyo ni nzuri.
Tumalize
Yes.
Tunamfanya kazi ya Mungu
hii kesi, tutaizungumzia vizuri kanisani, lakini kwa
Haikuwa kwa ubaya.
Hawa watakuwa watengwe hao.
sasa twende.
Haikuwa kwa ubaya.
Tuzungumzieni kesi sio kesi
Yani
Nakwambia.
baba.
tulikuwa tu yani.
Hongera sana, Mungu akubariki sana. Sasa hivi umeokoka, umekuwa kiumbe kipya.
Asante. Asante.
Karibu sana kanisani kwetu, uendelee kukulia wokovu. Tuko na watumishi wa Mungu.
Hongera sana, hongera sana kwa kumpokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Asante.
Tangia nimempokea sijawahi kujuta. Bwana amekuwa mwaminifu sana kwenye maisha yao.
Hadi hawa
Hawa wameokoka na Bwana amewapaka mafuta kwa ajili ya utumishi, na wamekuwepo pale na wanafanya huduma vizuri kabisa, na kama unavyoona wanang'aa ndani ya Yesu.
Mtumishi, hata mimi naona. Mimi nilikuwa na swali.
Karibu, karibu, karibu sana. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kujibu maswali yote ambayo yanakuwa na kutatiza.
Ya. Kwa hiyo sasa hivi kwanza nimeokoka, sio? Sasa mimi nilikuwa na swali. Unajua bana, mimi maisha yangu ya nyuma kidogo, yani hata mimi mwenyewe sielewi. Alikuwa
Bwana Yesu yote ameyasahau na saizi umekuwa kiumbe kipya.
Sasa mimi nilikuwa na swali, kwa mfano sasa
Yaani baada ya kuokoka ya kale yamepita.
Umekuwa kiumbe kipya.
Sawa. Sasa mimi swali langu, unajua mimi sasa hivi nipo kwenye mahusiano. Umeona? Na sasa hivi nimeokoka, kwa sijui taratibu. Kwa hiyo nilikuwa ninauliza sasa, kwa mfano je, yale mambo ya kukisi, kubebana bebana, kurushiana mchanga.
Kijana, ni zaidi ya hayo, hata ni nyimbo ambazo hazimpendezi Bwana Yesu, futa. Haya mambo mengine hayaruhusiwi kabisa, juu kukisi, kubebana hairuhusiwi. Inabidi umkane, ujikane nafsi yako na ubebe msalaba umfuate Bwana Yesu.
Sasa mbona hawa huyo kaka hapo huyo nani na huyo dada hapo, mbona ndo alikuwa na pale, maana nimepishana nao pale nikaona pale hao hapo.
Sio hao, sio hao.
Kuja pale tumuone mkiwa katika jicho la dhambi. Mtumishi wa Mungu, kiongozi wa idara kweli, ndio idara hiyo unayoichunga
Jamani, masikitiko jamani,
Sikitika sana. Nasikitika sana.
Mbona kiongozi wenu anashindwa hata kuwaangalia?
yaani ni bora uwe moto kuliko vuguvugu baridi, vuguvugu baridi
Ukimpumzikia Mungu naye atakupumzikia
kabisa.
Watumishi wa Mungu, sisi tunaelewa na ambacho tunataka kuambia kwamba mlichokifanya si sahihi.
Yesu anawapenda bado.
Yesu bado anawapenda.
Kabisa, kabisa.
Na msiwe na maisha, msiwe na double life. Wakati mwingine msiwe mnafanya mambo mabaya, na wakati mwingine mnataka mje kushuhudia. Yesu mnafanya huduma kanisani. Anze kujenga mazingira ambayo yatakuja baadaye kuwaletea shida. Ndio maana kanisani wanafundisha msiwe wawili wawili, mkiwa kwenye mahusiano msiwe wawili wawili, kwa sababu ni mazingira ambayo yanashawishi.
Kweli.
Kwa hiyo mnaweza mkaona mjafanya chochote, lakini hicho kitu kinaweza kikaleta impact ambayo ni hasi katika maisha yenu ya kiroho kabisa.
Usimpe shetani nafasi.
Usimpe ibilisi
Shetani ukimpa nafasi tu
Yaani hata hapo walipokaa, hebu kwanza kidogo.
atapita na wewe.
Tunatubu watumishi na viongozi wetu, tunaomba angalau mtuombee sala ya toba.
Kama mnatubu, pigeni magoti tuombee.
piga vizuri magoti.